Karibu sana tuzungumze na KM Mziwanda, shabiki wa Simba Sports Club. Yupo hapa na mwanachama pia wa Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika, anamfunga Azam magoli mawili. Hakuna wenye raha kama wana Simba kwa kuwa wameanza mwaka mpya salama kabisa kama ilivyokuwa kwa wana Yanga kumaliza mwaka 2021 kwa hali ya kipekee kabisa. Karibu tuzungumze KM Mziwanda, habari yako?
Habari yangu fresh.
Kwema?
Kwema Watanga tunasema mambo ni bulbul. Mambo ni maresh, mambo ni burdan. Assalamu alaikum kwa wana Msimbazi. Heri ya mwaka mpya bwana eh.
Happy New Year.
Happy New Year. Anawasalimia Sakho, anamwambia
Kama wanaitia chumvi hivi.
yani pa pa afu kwani shida nini? Tatizo nini wana Msimbazi? Tulieni, tunaipaka chumvi afu tunaila. Tuna pressure sisi.
K, unazungumziaje mchezo wa leo, lakini pia unazungumziaje mchezo wa mwisho wa mwaka jana, kwa maana ulikuwa mchezo wa Young Africans ambao wamepata ushindi. Nyinyi mmepata ushindi na wao walipata ushindi.
Ndio. Kwanza mchezo wa hiyo ya mwaka jana. Ule wamefunga 4 na Dodoma Jiji hiyo. Ulikuwa mchezo mzuri. Ulikuwa mchezo mzuri lakini tawaambia nini ndugu zangu, mchezo ulikuwa mzuri, kwa hiyo wameweza kushinda basi. Yeah.
Naenda kukutana nao Mapinduzi.
Ikiwezekana tunawataka hata kesho, hata saa 6 mchana waje.
Yule Pape Osmane kaka paka mafuta hivi, naye anafanya hivi, anaonyesha kama anatia chumvi.
Unajua kwanza yule mtoto yule sio kama kazaliwa mpya. Unajua yule Sakho, watu ambao hawamjui historia yake ni kubwa sana. Yule alishawahi kutoka na mpira kuanzia mwanzo wa goli mpaka mwisho wa goli. Afu alipofika hajafunga. Akaona sio busara sana. Akamrudishia kiungo, kiungo akapiga shuti, goli likaingia. Kwa hiyo yule mtoto ana historia na ana mambo makubwa ambayo alishawahi kuyafanya. Lakini kwa hapa Dar es Salaam, Tanzania, ndani ya Msimbazi, ndani ya ligi ya NBC Tanzania Bara, niwaambie kitu kimoja wana Msimbazi. Huyu Sakho Pape Ousmane Sakho, jina jingine wanamuita Sadio Mane.
Sadio Mane.
Sadio Mane. Shughuli yake si ndogo. Na siku zote wana Msimbazi, sisi tulivyo, na kwa sababu tunaamini kwenye weledi ambao sisi tunaongozwa na viongozi wetu, wachezaji wetu tunahitaji tuwape muda sana. Tunaye Peter Banda, Daktari Peter Banda. Mtoto Wanda Kid, sura ya upole kama mama yake, lakini shughuli yake wanaijua.
Wonder Kid.
Kwa hiyo hao wachezaji ambao wamesajiliwa tunatakiwa tuwape muda kama mashabiki. Tutulie, tuamini kwenye ubora wa timu yetu, tuamini kwenye usajili ambao umefanyika. Hatukuwahi kufeli kwenye usajili. Unamuona Sakho jinsi ambavyo anacheza, anasumbua, anatafuta huku na huku. Yani yule kama msumari, yani ukimgusa tu baba imeenda hiyo, yani nchumari si nchumari, kiwembe si kiwembe, yani basi tafrani ule mtoto ana vurugu nyingi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye kila kitu ambacho uongozi wetu umetufanyia, na tunaamini mwisho wa msimu kuna mtu atashinda njaa au kuna mtu atashinda ubingwa.
Kila anapookota mtani na wewe unaokota alama tatu. Kila akiokota na wewe unaokota.
Hapo hapo.
Kumradhi, unaokota. Mambo kwa nini? Kwa nini unafikiri mambo yanakuwa hivi?
Sio mambo yanakuwa hivi. Unajua sisi ni waungwana, alafu hatupendi kumtoa mtu mapema mapema. Mwache kidogo apate pate baridi, agande, ili akiyeyuka ayeyuke kabisa. Yaani akishuka kwenye joto ayeyuke kabisa. Kwa hiyo sisi tunamwacha sasa hivi ndugu yetu akae pale na tufanye fanyie usafi kidogo, kwa sababu tunahitaji pia sehemu ambayo tutakwenda kukaa iwe ni safi. Kwa hiyo tufanyie usafi, na wanajua shughuli ya mnyama kwamba akikaa jukwaani, akikaa kileleni kushuka, hata ulete greda ashuki mpaka ubingwa, yani ngoma ndio ishawaka. Kwa hiyo wenyewe wanaelewa shughuli yetu, na sisi wenyewe hatuna papara kukua kwa mshikia manati ya nini ya nini. Ndugu yangu wewe mwache ataingia tu bandani muda wote, ya nini sasa kumshikia? Kwa hiyo sisi tunawaacha, wana muda wao, wakimaliza muda wao wataondoka, watarudi kwenye nafasi yao ambao wameizoea. Siku zote unaambiwa mkubwa ni mkubwa, alafu mkubwa anuniwi. Ya akiamua kukaa na kaa kokote. Alafu kuna mwananchi na wenenchi. Alafu mwananchi siku zote lazima amsikilize mwananchi. Kwa hiyo sisi kama wananchi, wananchi hii, mabingwa wa nchi hii, tumesema sasa kazi yako wewe kaa kwanza hapo. Angalia angalia hapo asipite mtu yoyote. Alafu sasa wananchi tutaenda kukaa kwenye majukumu yetu.
Hii dirisha la usajili hili, Yanga tayari wametambulisha wachezaji. Yupo Abubakar Salum Sure Boy, wanasema Sure Boy is sure kweli kweli, na mtakapokutana nyinyi na Sure Boy mtaelewa shughuli yake.
Ni kweli. Tushakutana naye mara nyingi sana Sure Boy wakati kwa Azam, na mara zote, mara mwisho Azam kutufunga ilikuwa 2017.
Unaringa.
Asuna ringa hiyo, ukiwa na timu ambayo kidogo yani unajua una timu ambayo Unachagua kikosi cha kuanza. Yaani wewe mwenyewe unachagua uanze na kikosi gani, ushinde ngapi, ushinde 2, ushinde 3, ushinde 4. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaangalia. Kwa hiyo Yeshua Boy alikuwepo, ndugu yangu Alwatan, alikuwepo na tulikuwa tunaburuza hivyo hivyo na Shua Boy wao. Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu sasa na Abdalla kumuita Dula alichokifanya.
Okay, tumalizie. Tuma salamu za bure hizi hapa. Tuma salamu kwa
Bwana, ndugu zetu wamesajili, si ndio? Usajili wao mpya. Salamu zangu sizitumi kwa wao, nazituma kwa wana Msimbazi. Alwatan, Simba inataka kujenga uwanja wa kimataifa. Tatuma salamu gani mimi nikae nianze kuzungumzia watu ambao leo kesho hawatikisiki wala yani wao hawaeleweki, yani mbele hawapo nyuma hawapo, niongee wa nini mimi ndugu yangu Alwatan? Nazungumzia jambo kubwa. Salamu zangu ni kwa wana Msimbazi, uhakikishe kwamba wanalifanya jukumu la uchangiaji wa uwanja, sio mpaka K Mziwanda ama Try Again ama Mohamed Dewji ama Barbara ama mtu yoyote kiongozi ama mashabiki yoyote aanze kukuhimiza. Kama uliipenda Simba bila kuhimizwa, timiza majukumu bila kuhimizwa. Simba ni yetu, tumeamua, tunaweza. Simba ni yetu, uwanja ni wetu, na tunaruhusu watu kuiga kwa sababu mkubwa siku zote. Kwani kuiga ndugu yangu kizuri sio shida. Mwenyewe nataka nikuiga leo hata kwani unatabasamu kitangaza.
Anazungumza hivyo K Mziwanda. Mimi sina lingine la ziada zaidi kukuambia kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, bila kusahau Jeff Trucks and Equipment Limited na Merere Sportswear. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, Nita Alwatan, Abdulaziz Kipanduka, Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Alwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.